Wakulima wa majani chai katika kaunti ya Embu sasa wataka uwazi kwenye KTDA ili kuboresha uuzaji wa mazao yao badala ya kudidimiza mamlaka ambayo kwa miezi kadhaa imekuwa kitovu cha majadiliano katika mageuzi ya ukulima wa majani chai.
KTDA ikae pale, lakini iwe moderated such that mkulima afikiwe na ile maneno yake mzuri, na KTDA sababu ni watu technical, wanakuja na watu wenye wanajua processes za majani, wakae pale na wawe regulated na serikali vizuri.
Wakulima pia walikubali kupunguzwa kwa ada wanayotozwa ya kuendesha shughuli za KTDA kutoka asilimia 2.5 hadi asilimia 1.5, pia wakipokea malipo ya asilimia 50 ya mapato ya chai.
Sisi kama wakulima vile tunafinyiririka huko, ni sisi tunajua shida zenye tunapata.
Brokers ndio wanachukua ile pesa mingi sana.
Mambo ya broker, hiyo mambo ya charges ireduciwe to that 1.5 ndio mkulima apate pesa.
Mbunge wa Tiaty Kasait Kamket, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu uangalizi wa sheria, aliwahakikishia wakazi kuwa watazingatia maoni yao.
Unajua sisi tumekuja kusikiza. Subiri, subiri tu kidogo, tumekuja kusikiza, na ile mtu atasema si ati atabadilisha akili yetu ama akili yenu, atasema yake, nyinyi mnasema yenu, si aseme tu.
Kamati hiyo yenye washiriki 10 ilikusanya maoni kutoka wakulima kutoka viwanda vya chai vya Gathangariri, Mungania na Rukuriri. Mwege William, TV47, Embu.